Unaweza kupata hata kesi labda tatu za watoto wa kiume wamelawitiwa, lakini siku hizi kesi zinakuwa nyingi, unaweza kupata hata 10 na kwa mwezi, naenda 8, 9 mpaka 10 na.
Shauriwa kitaalamu, mara tu unapofanyiwa ukatili wa kingono unatakiwa uwahi haraka iwezekanavyo. Kwanza kuna taratibu za kufuata. Huyo manusura anatakiwa kama ni nguo zozote zimeloweka, zimelowana, amevuja damu, nguo zimechanika, ana uchafu, hatakiwi ajisafishe.
Kwa sababu unapozungumzia kubaka ni kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye bila ridhaa yake. Imeeleza hivyo. Je, utaweza kuthibitishaje? Ukienda kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 kimetoa namna ya kuthibitisha kubaka. Mfano, unapozungumzia penetration, yani upenyo mdogo, a slight penetration, basi ile ina prove moja kwa moja, inathibitisha moja kwa moja kwamba huyu mtu amebakwa. Lakini kama hakukuwa na penetration, kuna hii tunasema kujaribu kubaka.
Jina langu mimi ninaitwa Asia Mkini. Mimi ni mratibu wa kituo hichi cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hii hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Mimi pia ni afisa ustawi wa jamii. Kituo chetu hichi kimefunguliwa na kilianza kufanya kazi mnamo mwaka 2019 na kilianzishwa kwa madhumuni hasa ya kuwahudumia manusura waliofanyiwa ukatili wa kijinsia na waliofanyiwa udhalilishaji wa kingono, lakini pia ukatili dhidi ya watoto. Hao wote walikuwa wamelengwa kuweza kuhudumiwa mahali hapa. Kwa nini tumeanzisha kituo hichi? Kituo hichi kimeanzishwa baada ya changamoto ambayo ilikuwa imeshajitokeza katika jamii yetu kwamba kumekuwa kuna hawa manusura wamekuwa wakipata tabu au wakipata shida namna ya kupata huduma zao, kwa maana kwamba wanahitaji huduma ambazo zinapatikana katika maeneo tofauti tofauti. Wanahitaji huduma za kipolisi, wanahitaji huduma za matibabu na vipimo, wanahitaji ustawi wa jamii na msaada wa kisaikolojia, wanahitaji msaada wa kisheria, lakini hizi huduma zote zimekuwa zikipatikana katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mantikio wanajikuta wana mzunguko mkubwa sana wa kuzunguka kwenye haya maeneo ili kuweza kuzipata hizi huduma, na matokeo yake sasa wanapoteza ushahidi wa kesi, na lakini pia wanachelewa kuweza kusaidiwa kukingwa na madhara ambayo yanapatikana kutokana na huu ukatili ambao wanakuwa wamefanyiwa. Kwa kuliona hilo, tukaona ni bora tukaanzisha utaratibu ambao huduma hizi zote zitapatikana sehemu moja, na ndio tukaanzisha hichi kituo cha Mkono kwa Mkono au One Stop Center. Ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, vituo vya Mkono kwa Mkono viko zaidi ya 13. Kwa hiyo sio hichi pekee, viko zaidi ya 13. Kwa Dar es Salaam kuna vituo vingine, Amana kuna kituo, Chanika pia kuna kituo, lakini pia mikoa mingine kuna vituo. Kwa mfano mkoa wa Pwani, Kibaha kuna kituo, na mikoa mingine kama Kigoma na Arusha kuna vituo, ingawa bado ni vichache. Lakini kwa wilaya ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam kituo ni kimoja tu ambacho ndio hichi ambacho katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Na tangu kituo hichi kimeanzishwa tumeweza kuhudumia manusura wa vitendo vya ukatili wa kijinsia zaidi ya 1,000 mpaka kufikia mwaka jana mwishoni. Tulikuwa tumeshahudumia zaidi ya 1,000. Na hapa tunahudumia manusura wa jinsi zote, ina maana wa kike na wa kiume, lakini pia wa umri wote kuanzia watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo ukiangalia katika idadi, watoto ndio wengi sana ambao wanakuwa wanakuja kuripoti hizo kesi za ukatili katika hichi kituo. Na tujajua labda inawezekana watoto ndio wanafanyiwa ukatili sana au labda ndio wanaoripoti, labda watu wazima pia wanafanyiwa ukatili hawaripoti, lakini swala ni kwamba watoto kesi zimekuwa nyingi kwa asilimia 76. Halafu kesi za ukatili wa kijinsia nazo zimeripotiwa kwa wingi sana, ina maana zimeripotiwa kwa asilimia 86. Hii imeleta picha kwenye jamii kwamba matukio ya udhalilishaji wa kingono Au ukatili wa kingono ni mengi sana, na hasa ukizingatia kwamba mengi pia huwa hayaripotiwi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba matukio ya ukatili wa kingono ni mengi sana na ndio yanayoongoza katika kesi zote tunazozipokea hapa hospitali. Kwa upande wa chanzo kinachosababisha haya matukio yaweze kuwa yanatokea, kila mmoja anaongea, anaelezea tofauti, anakusimulia chanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuja kusema kwamba chanzo kinachosababisha haya matukio ni kitu fulani inakuwa ni vigumu. Lakini kwa sasa tunatekeleza mradi ambao ni mradi wa majaribio wa kupinga udhalilishaji wa kingono ambao umefadhiliwa na shirika la kimataifa la JICA, lakini unatekelezwa na shirika la LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa majaribio tumeweza kujifunza mengi, kwa sababu pia tulianza kwa kufanya utafiti mdogo kwa kuona hali halisi na sababu za haya matukio. Kwa hiyo kwa kupitia ule utafiti tumeweza kubaini mengi ambayo pia tulikuwa tunajiuliza hapa, kwamba kwa mfano unakuta aliyebakwa labda mtoto wa miaka 3 au miaka 2. Unajiuliza kwamba imekuwaje mtu mzima ameenda kumbaka mtoto kama hivi na anamharibu. Kwa hiyo tumeenda kuzipata hizo taarifa huko. Kwa hiyo siwezi kuzisema moja kwa moja, ingawa naweza nikataja chache, lakini ni kwamba baada ya kumaliza huu mradi, kukamilika kabisa huu mradi, tutatoa ripoti kwa serikali ambayo ni ripoti hiyo itaonyesha vitu ambavyo vimebainika kwenye huu mradi, kama ni vyanzo vya ukatili huo kuendelea kuongezeka, lakini pia tunashauri nini kifanyike kama serikali, hatua gani zichukuliwe. Tunaamini kwamba tunaweza tukapata majibu mazuri zaidi kwa baada ya huu mradi kuisha. Lakini ninachoweza kusemea kwa baadhi ya kesi ambazo tumekuwa tunazihudumia, wengi tunavyokuja kuona kwamba wanafanyiwa haya matendo. Kwa mfano nikienda kwenye watoto moja kwa moja, naweza nikaenda kwa wazazi. Wazazi wamekuwa mbali na watoto. Kwa hiyo wazazi wako busy kutafuta maisha, watoto wanaachwa wenyewe. Sasa mtoto akiachwa mwenyewe au akiachwa bila uangalizi wa karibu, ni rahisi sana kujikuta amefanyiwa hivi vitendo vya ukatili. Kwa mfano mzazi hamuulizi mtoto ana mahitaji gani. Kwa hiyo mtoto akikutana na mtu, labda kwa mfano naweza kuchukua mfano wa kesi moja, mtoto ameambiwa kwamba nitakupa shilingi 500 njoo nikutume. Kwa hiyo mtoto akaenda kwa sababu anahitaji kupewa ile shilingi 500. Kwa hiyo alivyoenda akavutwa kwenye migomba akafanyiwa ulawiti. Alikuwa mtoto wa kike lakini alifanyiwa ulawiti. Kwa hiyo ni moja ya sababu kwamba wazazi wako mbali na watoto. Zinazopatikana katika kituo hichi ni za aina 4, na hapa kuna huduma ya ustawi wa jamii inapatikana, ambapo ndio huduma ambapo manusura akifika anapokelewa, anaweza kupewa ushauri na saa na kusaidiwa kisaikolojia, lakini pia atapewa utaratibu wa huduma zake jinsi atakavyozipata, ikiwa pamoja na kusamehewa kulipa gharama za hizo huduma zake. Lakini pia atakutana na askari wa dawati la jinsia ambaye yuko hapa hapa kituoni, na yeye atampatia PF3, atampa mwongozo wa namna kesi yake itakavyokuwa. Lakini pia atapata huduma za kitabibu, kwa maana kwamba atapimwa vipimo, ataona daktari, atapimwa vipimo, lakini pia atakingwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na pamoja na ujauzito kama yuko katika ule umri wa balehe. Huduma nyingine atakayopata hapa ni msaada wa kisheria, maana kwamba mwanasheria atampatia elimu ya haki zake, atampa elimu ya haki zake, nini ni haki yake na namna atakavyofuatilia haki. Lakini wakati mwingine pia wanasaidia hata kufuatilia kesi yake huko mahakamani. Kwa hizo ndio huduma ambazo atazipata katika kituo hichi cha Mkono kwa Mkono.
Kwa majina yangu naitwa Pendaeli Masai, ni afisa muuguzi lakini ni muuguzi kiongozi idara ya magonjwa ya nje OPD. Ninafanya Kazi karibu sana na kitengo changu kinafanya kazi karibu sana na manusura wa ukatili wa kingono. Kwa upande wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, tuna mengi ambayo ni kama historia na kuna mengi ambayo tumeweza pia kunufaika kutokana na huu mradi wa majaribio wa kupinga ukatili wa kingono. Huu mradi kwanza tuseme tu sisi kama hospitali umekuja kwa muda mwafaka kabisa na umetusaidia. Japo haujaanza muda mrefu, lakini hata kwa hiki kipindi kifupi, matokeo yake tumeyaona yamekuwa ni makubwa, hususan kwenye kuboresha huduma kwa hawa manusura wanaokuja kufuata huduma zao kwenye kituo chetu. Hadi tumenufaika nao kama hospitali kwa maana ya watu wa huduma, lakini na wale pia wanaopokea huduma kutoka kwetu kwa maana ya manusura. Mwanzoni sio kwamba hizi huduma za kuhudumia hawa wa manusura wa ukatili wa kingono kwamba huduma haikuwepo, huduma ilikuwepo. Lakini changamoto iliyokuwepo kwenye hiyo huduma, kwanza watu wa huduma wengi walikuwa tayari hawajapata mafunzo yale ambayo yanatolewa na wizara, yalikuwa yameendeshwa kwa kipindi cha muda mrefu, nadhani mafunzo ya mwisho yalikuwa kama mwaka 2017. Kwa hiyo hapa katikati watu wa huduma tayari wakawa bado hawana elimu ya kutosha kwamba huyu manusura unapomkuta amekuja kufuata huduma kwako, ni vitu gani vya kipaumbele ambavyo unatakiwa uweze kumhudumia. Kwa hiyo kupitia huu mradi, kwanza tuwashukuru hawa shirika la haki za binadamu, sheria na haki za binadamu, kwa kuona kwamba sisi ni wahitaji wa huu mradi na umetusaidia, umeweza kutufanyia mafunzo kwa watumishi takribani 250, ambao ni sawa na nusu ya watumishi wote ambao wanafanya kazi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye position nzuri kabisa, nafasi nzuri kabisa ya kumhudumia manusura, kwa sababu kila mtoa huduma kuanzia getini, mapokezi, sehemu yoyote, yule anayefagia, anayefanya usafi, mlinzi, wataalamu wa maabara, wa famasia, wauguzi, madaktari, kila mtu amekuwa tayari yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujua stahiki za manusura anapokuja hapo hospitalini. Kwa sababu tayari kwa kupitia haya mafunzo kwanza tumejua, tumeitangaza, mradi umetusaidia kutangaza kituo chetu. Hata wale ambao walikuwa wanaona kwamba huduma sio bora kwenye hiki kituo wameweza kurudi kwetu sasa. Kwa mfano kituo cha polisi Oysterbay walikuwa wametoa malalamiko yao kwamba wakija hapa na manusura walikuwa hawapati huduma stahiki, lakini pia majibu ambayo yanatoka kwenye maabara yetu yalikuwa wakati mwingine yanawakatisha tamaa. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba maabara lazima itoe majibu ambayo ni sahihi kwa manusura. Majibu hata yakiwa ni negative ni sahihi kama ndio uhalisia wa majibu yenyewe, na wakati mwingine ni positive kwa maana ya uhalisia, lakini kidogo majibu yakawa yana utata kwa wapokea hayo majibu. Kwa hiyo kituo cha Oysterbay nayo wakawa wametuhama wakaenda mpaka kituo cha Sinza Palestina, wakasema tukija Mwananyamala kila siku majibu mengi yanapoteza ushahidi, lakini hatupokelewi ipasavyo. Kwa hiyo mradi huu ukatusaidia sisi kwanza kuboresha, kujua yale mapungufu kwamba wapi tunakwama, wakati sisi ndio hospitali ya rufaa ya mkoa tunazidiwa na vituo vidogo katika kuhudumia manusura. Kupitia huu mradi tukajiboresha. Kwa sasa hivi majibu ya maabara, tukichukua vipimo vya manusura yanapelekwa maabara, lakini ikifika maabara yanasomwa na wataalamu watatu kuhakikisha kwamba kila mtu ajiridhishe kwamba haya yanayotoka sasa ni majibu ambayo ni sahihi kwa huyu manusura. Lakini mazingira ya kumpokea na kumhudumia yale manusura kwa upande wa watu wa huduma yameboreshwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu wa huduma anajua akimpata manusura anamchukua mkono kwa mkono, kwa maana ya kumsindikiza, haendi peke yake, kutoka pointi moja ya huduma kwenda sehemu nyingine ya huduma. Na huduma zetu ni bure. Sema tu watu wa huduma walikuwa hawajaelimishwa vizuri, unamhudumia, hawakuwa na elimu kabla ya namna ya kumhudumia huyu manusura. Kwa hiyo sasa hivi kwanza kila mtu, yani ukija Mwananyamala sasa hivi kuongelea habari ya manusura, kila mtu anaifahamu na anaweza taka kuelimisha. Sasa hivi upande wa hospitali tumepata faida kubwa sana kwa sababu watumishi tayari wana elimu na kituo kimeanza kupendwa na hawa manusura na hata wadau wengine hawa hizi sekta zingine zinazotegemea huduma kwetu kama jeshi la polisi kwa maana dawati la jinsia, Tayari na sisi sasa tumekuwa na muunganiko. Kwanza tumeboresha mawasiliano. Mawasiliano yameboreka kiasi kwamba akiwa na changamoto yoyote sehemu yoyote ya huduma anajua wapi pa kuelekea. Lakini huyu manusura anapokuja kwetu, kwanza tunampa kipaumbele na kuhakikisha kwamba usalama wake wa afya unakuwepo, kwa maana ya kumpa zile tiba kinga kwa wakati. Tiba kinga ninazoweza kuziongelea ni kwa mfano kuhakikisha kama ni manusura huyu tumesema wa ukatili wa kingono asipate mimba zisizotarajiwa, basi tumpe zile huduma za uzazi wa mpango wa dharura kama alikuwa hatumii uzazi wa mpango, ili asije akapata mimba isiyotarajiwa au ujauzito usiotarajiwa. Lakini huduma kinga nyingine ambayo manusura anaweza kufaidi kutokana na mradi pia ni huduma za kumkinga yeye na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuna hiyo dawa kinga kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Utampima lakini atapata kwa wakati, kwa sababu unatakiwa toka huyo manusura amefanyiwa hilo tukio la ukatili wa kingono ndani ya masaa 2 ya mwanzo au ameshaanza hiyo kinga, lakini isizidi masaa 72, na atapatiwa ushauri na saha. Kwenye huduma yoyote hizi unaomba ridhaa kwa manusura. Ni haki yake, yeye anahudumiwa kama mgonjwa mwingine yoyote kwa kuomba ridhaa. Kwa hiyo huduma hizi tumeziboresha, lakini pia tunawaelimisha na wateja wetu wanaokuja, kwa mfano pale mapokezi, siku za elimu ya kawaida ya kuwaelimisha wagonjwa wanaokuja hospitalini, tunajitahidi kuweka kwa ajenda yetu ya kila siku kuhakikisha kwamba watu wanajua namna gani kituo chetu cha mkono kwa mkono kinahudumia manusura, ni huduma zipi tunazitoa kwa masaa 24, lakini nini ukifanye na wapi uende endapo utakutana na manusura. Kwa hiyo tumeweka kama ajenda yetu ya kila siku kwenye vikao vyetu vya vitengo, lakini hata pale tunapofuata fursa ya kuongea na wagonjwa kwenye kutoa elimu ya afya ya kila siku. Tunatamani sana hao manusura wa jamii kwa ujumla ipate kwanza elimu ili ije kwa wakati. Wanaopata matatizo hayo kwenye jamii waje kwa wakati na wajue wapi wanaenda na wanakuja kutegemea huduma zipi, kwa sababu ukiuliza watu wengi hawajui. Unakuta mtu analawitiwa, labda mtoto wake analawitiwa, anakaa siku 2 au anakaa wiki ndio anakuja, tayari keshapoteza ushahidi. Kwa upande wa watoa huduma, faida nyingine tuliopata ukiacha hii ya vipimo, kwanza walikuwa hata hawajui kwamba kuna ushahidi na msaada wa kisheria. Kwamba manusura anapokuja pale tunapochukua vile vipimo gani vinavyochukuliwa, ukiacha tu ile kutafuta kuangalia mbegu za kiume, lakini kumbe kuna ushahidi zaidi ambao unaweza kumpata kupitia huyo manusura ambao ukamsaidia katika kutafuta haki zake msaada wa haki zake kisheria. Kwa hiyo hili tunaona kwanza ina manufaa makubwa sana na imetuboreshea huduma na pia imetangaza kituo chetu cha One Stop Center. Tunashukuru sana shirika la haki za binadamu, shirika la ya sheria na haki za binadamu kwa kuleta huu mradi wa majaribio kwetu, lakini umekuwa na manufaa makubwa sana kwa hospitali yetu, hususan kwa watumishi, lakini si kwa watumishi tu, hata kwa manusura wenyewe wameanza kuifurahia huduma yetu. Na inashauriwa kitaalamu, mara tu unapofanyiwa ukatili wa kingono unatakiwa uwahi haraka iwezekanavyo. Kwanza kuna taratibu za kufuata. Huyo manusura anatakiwa kama ni nguo zozote zimeloweka, zimeloana, amevuja damu, nguo zimechanika, ana uchafu, hatakiwi ajisafishe. Anatakiwa ajue hizo taratibu, anatakiwa pia waelimishwe. Aje kama alivyo. Huduma za kuoga na kubadilisha nguo zingine atapata hapa kituoni, na kama ana nguo yake nyingine safi kwa wakati huo anatakiwa tu yeye aibebe. Lakini pia inashauriwa na sisi ambao ni ndugu wa karibu wa huyo manusura tusimguse, kwa sababu wakati mwingine tunapoteza na sisi wenyewe ushahidi. Yeye mwenyewe anatakiwa aje vile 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 alivyo. Yaani cha kumwelimisha cha msingi kabisa ni kwamba tu asifanye vyovyote vile. Amenusurika kwenye hilo tukio, aje moja kwa moja alivyo, haijalishi yuko kwenye hali gani. Labda ni nguo imechanika, basi ajifunike tu hata kama ni mtandio kwa juu, lakini asivue ile nguo, aje naye kama ilivyo. Iwe ni amedumbukia kwenye matope, yeye aje hivyo hivyo. Tutamhudumia baada ya kuchukua vipimo vyetu na kumfanyia uchunguzi. Tutamfanyia huduma zingine za kibinadamu ambazo ni sawa na kuoga, Na kubadilisha ili awe katika hali ya usafi. Hivyo vitasaidia sana kupata ushahidi kwa wakati. Kwa hiyo muda wa kupata ushahidi kwa wakati kwanza tu ni yeye kuzingatia hivyo vigezo na masharti ambayo nimekuelekeza kwamba hatakiwi manusura aoge, aje kama alivyo baada ya tukio. Tunatamani tuwe na matokeo makubwa na ikiwezekana hata hospitali yetu ikawa the area ya best practice kwa hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tunatamani na vituo vingine vilivyoko chini yetu waje wajifunze kwetu kwamba namna gani tunaweza kuwahudumia, lakini tunatamani pia hii elimu ingewafikia wao kwanza, ili sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa tuweze kuwapata wao manusura kwa wakati, kwa sababu wao wako karibu zaidi na jamii kuliko sisi. Tukiwaelimisha wale wa kule chini wakajua kwamba hizi cases wakikutana nazo kwenye vituo vyao, basi watuletee sisi, wawape rufaa, watuletee sisi kwa wakati. Naamini itakuwa huduma imeboreka na manusura tutakuwa tumewasaidia na tutakuwa tumewahudumia kwa wakati. Waendelee kutoa elimu zaidi, sio kwa hapa tu kituoni kwetu, ni sio binafsi. Hiki tulichokipata sisi wakipate na wengine, lakini ikiwezekana waweze kuwafikia watu wa huduma wote. Nimekuambia kwenye awali kabisa kwenye maelezo yangu ya mwanzo kwamba tumeweza kufikia nusu ya watumishi. Kwa hiyo tunatamani wote wangepata hii elimu tuliyoipata sisi. Kwanza imetubadilisha kimtazamo, lakini pia imetupa moyo sasa kuwajali na kuwapa huduma stahiki hawa manusura. Yaani imetusaidia kuboresha. Si wenyewe tumekuwa na moyo, tumekuwa na ile ari ya kuhudumia hawa watu, na kwamba kumbe ni wenzetu ambao tunahitajiwa tuwasaidie sana kwa karibu na tuwe nao, tuwahurumie kwanza. Kwa sababu unajua mtu akishakufanyia ukatili wa kingono tayari kisaikolojia ameshakuvuruga. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye anahitaji kabisa kupokelewa kwa hali ya pekee, kuhudumiwa kwa hali ya pekee, kuheshimiwa, kuthaminiwa, kupendwa, kuhurumiwa, ili awe ajifeel kwamba yeye yuko protected, yani yuko sehemu salama sasa. Sio sehemu ambayo anaona tena unatonesha yale maumivu. Kwa hiyo natamani hichi ambacho sisi tumepata kupitia na huu mradi tukapata haya mafunzo yangewafikia pia watoa huduma wote katika hospitali yetu. Ingekuwa sehemu ya kuendelea kuboresha zaidi huduma yetu kwa ajili ya hawa manusura.
Pia unaathiri jinsia zote, ya kike na wa kiume, lakini kwa hapa kwenye kituo, kwa experience yetu, waathirika wengi ni watoto kwanza, kwa asilimia karibia 86 ni watoto, na kati ya hao watoto ambao wanaathirika zaidi ni jinsia ya kike. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema hivyo kwamba zaidi ya nusu ya manusura wanaofika hapa ni watoto wa kike, na haimaanishi kwamba watoto wa kiume hawaathiriki, lakini inamaanisha kwamba uelewa pia unatakiwa uongezeke kwa hata watu kujua kwamba kituo ni kwa ajili ya manusura wote, na hata watoto wa kiume kama wakiathirika na janga hilo wanatakiwa wafikishwe kituoni pia. Saikolojia yako haiko vizuri, huwezi fanya kazi zako. Kwa hiyo hauwezi fanya kazi, hauwezi interact na watu, hauwezi kuwa na akili ambayo iko kwa ajili ya vitu ambavyo ni creative, kwa ajili ya vitu vya kujenga. Kwa hiyo wewe kila wakati utakuwa chini, utakuwa unawaza vitu ambavyo ni pingamizi kwa ajili ya maendeleo yako hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ameathirika kisaikolojia kwanza hawezi kufanya kitu chochote mpaka atakapotibiwa kwenye swala hilo, ndio ataweza kuanza kufocus kwenda mbele. La sivyo, wakati huo ambao anakuwa ameathirika, yani mawazo yake yote yanakuwa yanamrudisha nyuma, hawezi kuwaza kitu cha mbele.
Na ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Christopher Newton tokea ofisi ya dawati mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo unapozungumzia dawati la jinsia na watoto ndani ya Jeshi la Polisi, ni kitengo maalum ndani ya kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imeamuliwa na Jeshi la Polisi kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Mfano, Mwananyamala hapa ni hospitali, lakini kuna askari wetu wa dawati la jinsia na watoto wanafanya kazi hapa katika kituo cha mkono kwa mkono, yani huduma zote zinapatikana hapa Mwananyamala, kwamba polisi yupo, mtu wa ustawi wa jamii yupo, lakini daktari naye yupo. Kwa hiyo huduma zote mtu akifanyiwa ukatili anazipata kiurahisi kuliko mtu atoke labda Mwananyamala aende Oysterbay arudi tena hospitali, na kwa kidogo ni kazi ngumu. Kwa hiyo dira yetu kama Jeshi la Polisi ni kuanzisha jamii ambayo itakuwa iko huru, Haina unyanyasaji wa kijinsia, haina ukatili dhidi ya mtoto, lakini pia haitokuwa na udhalilishaji wa kingono. Hiyo ndio dira yetu kama jeshi la polisi. Lakini dhumuni la kuanzisha dawati la jinsia na watoto ni kuwa na askari maalum ambao watakuwa wanashughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto, na askari hao wamepatiwa mafunzo, kwa hiyo wanauelewa wa hali ya juu kuhusiana na kushughulikia haya mashauri ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kazi yetu kubwa kama dawati la jinsia na watoto, moja ni kutoa elimu katika jamii. Kama hapa leo naongea na vyombo vya habari, hii ni elimu nafikiri jamii kubwa itakuwa imewafikia. Lakini pia tunatoa elimu katika shule zote. Tunapozungumzia shule, shule za msingi, shule ya sekondari, mpaka kwenye vyuo. Hii yote kuweka jamii ambayo itakuwa na uelewa kuhusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na udhalilishaji wa kingono. Iwe na uelewa, lakini pia je, tukio likitokea anatakiwa afanye nini? Hii moja kwa moja ni kutoa taarifa. Kama ni shuleni basi atoe taarifa kwa mwalimu, atoe taarifa kwa wazazi, atoe taarifa kwa mjumbe, atoe taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, atoe taarifa kwa watendaji, lakini pia kuna watu wa ustawi wa jamii watoe taarifa kule, lakini pia polisi tupo watoe taarifa katika vituo vyetu vya polisi, kwa sababu vituo vyote vya polisi vina hawa askari wa kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Takwimu huwezi ukazipata moja kwa moja, lakini matukio yapo, kwa sababu tumetoa sana elimu katika jamii hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo matukio yanaripotiwa sana, na hii yote inaonyesha namna gani wananchi wameanza kuwa na uelewa, wanaripoti sana. Lakini pia wale wote ambao wanafanya ukatili wa kijinsia na watoto, tunahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake ili iwe fundisho kwa watu wengine wasirudie kufanya hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kingono, na mwisho wa siku haya makosa yatapungua. Pengine kuna sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Ukiangalia kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, kimeainisha makosa mbalimbali pamoja na adhabu zake kwa watu wote ambao wanafanya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto pamoja na udhalilishaji wa kingono. Kwa mfano, unapozungumzia kubaka, kwa sababu unapozungumzia kubaka ni kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye bila ridhaa yake. Imeeleza hivyo. Je, utaweza kuthibitishaje? Ukienda kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 kimetoa namna ya kuthibitisha kubaka. Mfano, unapozungumzia penetration, yani upenyo mdogo, a slight penetration, basi ile ina prove moja kwa moja, inathibitisha moja kwa moja kwamba huyu mtu amebakwa. Lakini kama hakukuwa na penetration, kuna hii tunasema kujaribu kubaka. Linahama sasa kutoka kwenye kubaka linahamia kwenye kujaribu kubaka. Lakini pia kuna mashambulio ya aibu, yani kumnyoshea mtu vidole hivi, sawa, lile ni shambulio la aibu. Au kumshika mtu makalio, lile ni shambulio la aibu. Kwa hiyo hayo makosa yote hayo ukisoma kwenye ile sheria ambayo nimekutajia imeainisha na adhabu zake ni kali, ni miaka zaidi ya 7, zaidi ya miaka 10 mtu anaweza akafungwa jela. Kwa hiyo sheria tunayo, ijapokuwa haiko moja kwa moja. Sasa hii ina maana inarudi kwa serikali, lakini tunatumia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ndio imeainisha makosa pamoja na adhabu zake. Kutokana na elimu ambayo tunaitoa katika jamii, sasa hivi jamii imeamka. Kwa hiyo pia tunapokea taarifa kutoka kwa wanaume kuhusiana aidha na kupigwa na wake zao au kunyanyaswa, au unaweza kukuta mwanamke akakimbia akamwachia familia pale. Kwa hiyo walio wengi sasa hivi wanakuja kuripoti haya matukio ya ukatili wa kijinsia.